Wapendwa wasikilizaji, tunamshukuru Mungu. Hili ni kanisa la Waadventista wa Sabato Nyamhongolo, na sisi ni kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Nyamhongolo, na leo Mungu amependa tuweze kutembelewa na waandishi wa habari wa Akaniwa 04 TV, na sisi katika kanisa letu tunakuwa na mazoezi mbalimbali, lakini jinsi ambavyo tunaendesha mazoezi yetu ndivyo kama ambavyo mtatuona live, na tutaendelea kujifunza kwa kile ambacho tunakipata. Kwa yetu ni maarufu, kwa yetu ni kubwa, hivyo endelea kujifunza na tuwe pamoja katika kipindi hiki.
Alipofika kwao walimkataa Bwana, wakamwambia umwana seremala, lakini ajabu kubwa wakamtupa nje. Hawakujua yeye ni jiwe, jiwe la pembeni. Alipofika kwao walimkataa Bwana, wakamwambia umwana seremala, lakini ajabu kubwa wakamtupa nje. Hawakujua yeye ni jiwe, jiwe la pembeni.
Ehe, we imba. Moja, mbili, imba, twende.
Jiwe hili ni Yesu, mfalme wa wafalme, atakayezi hukumu falume za dunia hii. Yeyote angukae juu ya jiwe hili litamponda na kumsaga, atakuwa tikitiki. Jiwe hili ni Yesu, mfalme wa wafalme, atakayezi hukumu falume za dunia hii. Yeyote angukae juu ya jiwe hili litamponda na kumsaga, atakuwa tikitiki.
Kuna tofauti kati ya hukumu na hukumu. Kwa hiyo unapokuwa ukiimba hakikisha maneno yako yanatamkika. Atakaye zihukumu falume za dunia hii. Waimbaji wengine tumesikilizana? Tumesikilizana? Tamka maneno yanayotamkika ili kusudi unapoimba uimbe vizuri. Chukueni mic. Tunawasilisha. Tunawasilisha. Harry Potter ta ta ta. Tembelea hapo. Twende moja mbili, twende.
Alipofika kwao walimkataa Bwana.
Ajo. Na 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 na. Imba peke yako.
Alipofika kwao walimkataa Bwana, wakamwambia umwana seremala.
Nifate kabisa. Yaani natakiwa uende hapo, ufike alafu urudi sasa. Lakini ajabu. Sawa? Rudipo tena.
Alipofika kwao walimkataa.
Rudia tena.
Alipofika kwao walimkataa Bwana.
Hebu achwa kwanza. Panua mdomo wako. Fanya. Ha! Twende. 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 Tena. Haya, twende. Na
Alipofika kwao, alipofika kwao, alipofika kwao, alipofika, alipofika,
twende.
alipofika kwao walimkataa Bwana,
Sauti ya pili, imba na huyo. Simama na wewe. Simama haraka, changamka. Wewe unaimba beti la pili, huyo anaimba la kwanza. Twende kazi, anza na wewe na wewe. Ile ile ya juu. Alipoimba tuende, twende.
Alipofika kwao walimkataa Bwana, wakamwambia Mwana seremala, lakini ajabu kubwa wakamtupa nje. Hawakujua yeye ni jiwe, jiwe la pembeni. Alipofika kwao walimkataa Bwana, wakamwambia Mwana seremala, lakini ajabu kubwa wakamtupa nje. Hawakujua yeye ni jiwe, jiwe la pembeni.
Imba beti la pili. Twende. Jiwe hili ni Yesu, twende.
Jiwe hili ni Yesu.
Jiwe hili ni Yesu, na vina na vanezo. Twende.
Jiwe hili ni Yesu, mfalme wa wafalme, atakayezihukumu falme za dunia hii. Yeyote angukaye juu ya jiwe hili litamponda na kumsaga, atakuwa teketeke. Jiwe hili ni Yesu, mfalme wa wafalme, atakayezihukumu falme za dunia hii. Yeyote angukaye juu ya jiwe hili litamponda na kumsaga, atakuwa teketeke.
Usiniulize. Kwaya tunaondoka, tunaenda.
Wewe ndiye mwanzo tena mwisho, hata hakuna mwingine. Twende, wewe ndiye mwanzo hata mwisho, hakuna mwingine. Twende. Wewe ndiye mwanzo tena mwisho, hata hakuna
mwingine.
Tena.
Wewe ndiye mwanzo tena mwisho, hata hakuna mwingine.
Tena.
Wewe ndiye mwanzo tena mwisho, hata hakuna mwingine.
Wewe ni Alfa tena Omega. Wewe ndiye mwanzo tena mwisho, hata hakuna mwingine. Umetulinda, umetutunza, sina cha kukupa Bwana, bali mimi nitaimba sifa. Wewe ni Alfa, kwaya imba, twende go.
Wewe ni Alfa, Alfa, Omega,
tena Omega,
mwanzo na mwisho. Tena mwisho, hata hakuna mwingine.
Tena wewe ndiye mwanzo.
Wewe ndiye mwanzo tena mwisho, hata hakuna mwingine.
Wewe ni Alfa tena go.
Wewe ni Alfa, Alfa, Omega, mwanzo na mwisho. Wewe ndiye mwanzo tena mwisho, hata hakuna mwingine.
Umetulinda,
Umetulinda, umetutunza. Sina cha kukupa Bwana, bali mimi nitaimba sifa.
Tena.
Umetulinda mauani mwako,
umetutunza
wakati wote. Cha kukupa Bwana, bali mimi nitaimba sifa.
Takiwa karibu sana. Naicheza wimbo mwingine tofauti na Sasa tunaingia kwenye wimbo mwingine. Simama juu. Naimba.
Wanatakiwa watu walio na imani imara, watakaosimama kutetea imani zao wakati wa majaribu. Wanatakiwa watu walio na imani imara, watakaosimama kutetea imani zao wakati wa majaribu. Wale vijana watatu wenye uwanda wa Dura hawakuiabudu sanamu. Mfalme akasirika, akawatupa Itakapokataliwa, wale waaminifu ndio watasimama imara, imara, wakitetea imani. Wale waaminifu ndio watasimama imara, imara, wakitetea imani. Wanatakiwa watu walio na imani imara, watakaosimama kutetea imani zao wakati wa majaribu.
Unanikuta kwenye biti kule.
Wanatakiwa watu walio na imani imara, watakaosimama kutetea imani zao wakati wa majaribu. Wanatakiwa watu walio na imani imara, watakaosimama kutetea imani zao wakati wa majaribu.
Lichengana na biti. Tunahitimisha zoezi letu kwa siku ya leo, na huu wimbo tunaoupiga ndio utakuwa wimbo wa mwisho katika zoezi letu. Kwa hiyo kila mmoja aimbe kama tulivyofundishana ili kusudi Mungu akatukuzwe katika siku ya leo. Jamani, tuimbe kwa mwendo wa wimbo. Twende go.